As you know, hapa katikati ilitoka remix ya ngoma ya Ameatimba, ngoma ya kwake Whozu aliyomshirikisha Billnass pamoja na Mbosso. Sasa video ya ngoma hiyo kidogo imeonekana kutafsiriwa kwa aina nyingine na Baraza la Sanaa la Taifa baada ya kukaa na kuichambua ngoma hiyo pamoja na video yake, imeona kama wamekiuka maadili according to sheria za BASATA ambazo zimewekwa. Baraza la Sanaa la Taifa limemfungia msanii wa muziki huu wa Bongo Flava, Oscar John Lelo maarufu kama Whozu, kutojishughulisha na muziki kwa muda wa miezi 6 pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Hii ni baada ya kukiuka mara kwa mara sheria zao ambazo wameweka. Lakini pia wasanii ambao wameshirikishwa kwenye wimbo huo ambaye ni Mbosso Khan Mbosso Mshedede pamoja na Billnass wamefungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa kwa muda wa miezi 3 pamoja na kupigwa fine ya shilingi za Kitanzania milioni 3. Naomba nikusomee hiyo taarifa yao kwa umma. Taarifa kwa umma. Hapo Juni, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, taarifa kwa umma inahusu kufungiwa kwa msanii Oscar John Lelo Whozu kutokufanya kazi za sanaa kwa miezi 6 kwa sababu ya video ya wimbo wa Ameatimba. Nadhani hapo walikuwa wanamaanisha Ameatimba Remix. Wakasema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 ambayo inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kipengele cha kwanza hadi cha 8. Kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, za mwaka 2018. Mnamo tarehe 2 ya mwezi Novemba mwaka 2023, mwanamuziki anayetambulika kwa jina la kisanii Whozu alichapisha video ya wimbo wa Ameatimba akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso pamoja na Billnass wenye maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kipengele cha 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 kipengele cha 6F. Msanii huyu ameshaonywa mara 2 na kutozwa fine mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi zake za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Baraza limefanya uamuzi ufuatao: limemtaka kushusha mara moja video ya wimbo huo kwenye digital platform zote. Limemtoza faini ya shilingi za Kitanzania milioni 3 kanuni ya 64F. Lakini pia limemfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya 64 kuanzia leo Novemba 4 ya mwaka 2023. So Whozu amefungiwa miezi 6. Aidha, wasanii wenzake ambaye ni Mbosso na Billnass wametozwa faini ya shilingi milioni 3 kila mmoja na kufungiwa kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia leo Novemba 4 ya mwaka 2023. Sasa kwa upande wa Mbosso na Whozu kidogo miezi 3 sio mingi. Miezi 3 akiamua asitoe ngoma, asipige show sio kesi sana kwake, lakini kwa Whozu kidogo miezi 6 ni mirefu. Kutokutoa ngoma sawa, anaweza kakaa miezi 6 asitoe ngoma na still akawa anapata hela kupitia shows, lakini tatizo ni kwamba ukifungiwa hata shows pia hautakiwi kufanya. Kwa hiyo Whozu kwake kidogo mambo yatakuwa tafran. Huko Chimama kidogo hali yake itakuwa si shwari kutokana na kidogo maokoto yatakuwa hayaingii kama ambavyo nadhani yalikuwa yanatakiwa kuingia. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.